Bwana Yesu asifiwe. Tangu jana tumeanza kipindi chetu cha kukamilisha leo na mwalimu ambaye ametuonesha mafundisho ya siku ya jana, ametuambia kwamba tumkazie Yesu Kristu nini? Maana kwake tu ndiko kuna msaada wako. Amena. Niulizie jirani yako, ulimkazia macho? Uliza sasa, uliona nini? Isikuwa ulikuwa vaeneka. Ulikuwa vaeneka? Uliona? Amen. Watoto ya Mungu, leo tunapokea mafundisho ambayo inasema Yesu Kristu anakuja kukuponya. Yesu Kristu anakuja kukuponya. Yesu Kristu anakuja kukuponya. Yesu Kristu anakuja kukuponya. Yesu Kristu anakuja kukupona. Leo hatukuye kufundisha. Leo tunakuletea mganga wa waganga. Jina la Bwana libarikiwe. Leo mwambie jirani yako, leo haiko siku ya mafundisho, ni siku ya kupona. Katika Injili ya Mateo sura yake ya 11 mstari wake wa 28, neno la Mungu linasema, njoni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kuelemezwa na mizigo, nami nitawajalia raha. Leo ni siku ya raha. Kama uyapata raha maisha yako, leo ni siku ya raha. Alama ya kuonesha raha inakuwa nini? Inakuwa nini? Nioneshe kama leo ni siku ya raha. Aha, muda wa dakika moja, onesha kama leo ni siku ya raha. Furahi kabisa, furahi kabisa, furahi, furahi tena, furahi, furahi tena, furahi, furahi, furahi tena, furahi, furahi, furahi. Leo ni siku ya raha. Leo ni siku ya raha. Haleluya! Haleluya! Tikisa jirani yako, mwambie leo ni siku ya raha. Mwambie leo haiko siku ya kujikunja. Tikisa tena, leo ni siku ya raha Bwana. Leo ni siku ya raha Bwana. Leo ni siku ya nini? Leo ni siku ya raha. Huyu ambaye nimekuambia hakuya kutufundisha, lakini anakuya kutenda. Anasema njoni kwangu nyinyi wote. Kuko mwanaacha, kuko mwebanaacha. Manake kila mwenye iko ananisikiliza hapa, akuwe mubalabala, akuwe ataifata kumtandao. Leo ni siku ya raha. Hakuna yule ambaye atapata mafundisho haya Bwana amwachilie bila kutenda jambo. Huyu ambaye tunazungumzia hapa ni wa ajabu. Nakuwa na mwezi moja wakati wa corona, diocese ilikuwa watu hawakukuwa naingia fasi moja, lakini Renouveau ikasema tutafanya tu mafundisho ya cette semaine. Tukalomba espace ku Radio Maria sababu tunakuwaka nayo pale. Tulipana mafundisho ya cette semaine ku radio.
Watu walikuwa wanafuatia ndani ya nyumba, ndani ya jamaa. Na kwa juma ya uponyaji nilikuwa mwalimu siku ile, na kisha mafundisho nikasema kuna mama ambaye ananisikiliza, anakuwa na miaka 7 ya ndoa bila kushika mtoto katika mikono yake, na tangu juzi bwana yake anamenase kumfukuza. Kwa wakati huu mama ule amepata ujauzito. Basi emisio iliisha, kila mtu alienda kunyumba, kukatendeka miujiza mbili ambayo nilitambua na inaweza kuwa mingi, sababu Wakatoliki hatukwake na desturi ya kushuhudia, hatukwake nayo kabisa. Njoo inakuwaka bulema yetu kubwa sana. Basi siku ile kulikuwa mama moja katika parokia ya Chiriri ambaye alimwambia mume wake, wageni wamekuja, lakini mie ninaenda kufata mafundisho. Aliingia ndani ya chumba chake na ule mama alikuwa tasa. Siku ile ule mama alipokea ujauzito na alizaa. Alikuja kushuhudia ndani ya kundi ya Renouveau Charismatique Chiriri. Juzi kisha miaka 4 mama moja alipata bahati ya mtu mmoja kumtumia ile mafundisho. Alimtumia hayo na ule mama alikuwa tasa. Wakati neno lile lilitoka, ule mama alisema ni mie. Kisha miaka ngapi? Kisha miaka ngapi? 4. Ule mama akapata ujauzito naye kisha juma moja, na ile juzi mwa hii mwezi yenyewe inaisha, ule mama alikuja kunyumba anasema, ulipana mafundisho ku radio daere, mie sikuikumbuka hata, alijifasiria mpaka akajulisha mwenye alimtumia. Nikatambua kama ni wakati wa corona. Ule mama naye akapata ujauzito na akazala, sababu alikuana ule mtoto. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu ni mwema. Bwana Yesu ni mkuu. Bwana Yesu ni wa ajabu, na maajabu yake ni kwako siku ya leo. Tumesema ya kwamba Yesu Kristo anakuja leo kutuponya, kutufungua. Na anakuja kutufungua nini? Anakuja kutufungua magonjwa ya mwili, magonjwa yote ya mwili ambayo umekuwa nayo. Bwana Yesu anakuja kukuponya, anakuja kukupatia amani. Haleluya! Amekuja kutuponya magonjwa ya roho, mambo ambayo yanatokana na mshtuko na sababu mbalimbali za maisha, vitu vigumu ambavyo tumevipitia. Bwana Yesu anakuja kutuponya, anakuja kutufungua. Na acha kusaidie wewe mama ambaye uko mjamzito. Nimewahi kutembea kwenye hospitali kubwa karibuni tatu za mji wa Bukavu, naingia nafasi ambako wanaweka watoto wachanga kisha mama kuzaa, na kuuliza waganga, wanasema siku hizi tunapokea watoto wachanga wanazaliwa na traumatisme ya vita. Wamama wengi wako wanazaa na watoto wao wanapitia muneo, sababu watoto wanazaliwa na mshtuko ya mambo ambayo tunapitia ndani. Na wakati niliingia humo, niliona zaidi ya watoto 70 wako mule, Maisha magumu sana. Kumbe wewe mama ambaye uko mjamzito na umeingia mwa hii mafundisho siku ya leo, Bwana Yesu anakuya kuponya na ule mtoto ambaye amekuwa ndani ya tumbo yako kwa mshtuko ya vita uliyoipata. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Anakuja kutuponya magonjwa ya moyo uliovunjika, moyo wako ambao umevunjika. Basi leo Yesu apite katika jamaa yako na kwa upekee katika Maison du Salut, nyumba ya wokovu ambapo umepatikana saa hii. Ni nyumba ambayo hautarudia ngisi ulikuja, na hakuna mwenye alishaingia hapa arudie ngisi alikuya. Haleluya! Mwambie jirani yako hautarudia ngisi ulikuya. Hautarudia ngisi ulikuya. Basi ikiwa Yesu alipita Galilaya, alipita Yeriko, alipita Yerusalemu, Yesu Kristo alipita huko kote akitenda mema. Leo saa hii anapita kiti kwa kiti kwa ajili ya kukutendea mema. Anapita kwenye hospitali kwa ule ambaye alishindwa kufika hapa, lakini alikwambia wende na mie uniombee. Wakati huu Yesu Kristo hatawapungukia wote, na wagonjwa wote wa dunia wana jambo ambalo Bwana atawatendea siku ya leo. Amena. Nukta yetu ya kwanza katika mafundisho yetu ya leo inasema Yesu ni mganga mkubwa. Mwambie jirani yako Yesu ni mganga mkubwa. Yesu kweli ni mganga mkuu, hakuna anayelinganishwa na yeye. Anaponya kila mtu kwa wakati unaofaa. Anaponya kila mtu kwa wakati unaofaa. Katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 15 mstari wake wa 26, neno la Mungu linasema hivi: ukisikiliza vema sauti ya Bwana Mungu wako na kutenda yaliyo haki machoni pake, ukitega masikio kwa maagizo yake na kuzishika amri zake zote, sitakuletea yale magonjwa niliyowapiga nayo huko Misri, kwa maana mimi ndimi Bwana ninayekuponya. Amen. Mimi ndimi Bwana ninaye. Eske anaweza kujidanganya? Anaweza kujitapa? Jina la Bwana libarikiwe. Ametuambia ya kwamba ukisikiliza vema sauti ya nani? Sauti ya Bwana Mungu wako na kutenda yale anayo kuamuru. Mgonjwa mwenye mganga anapatia programu ya kunywa dawa na anajipatia yake programu, anaweza pona? Niulizie mwako pembeni yako, anaweza pona? Hivi nakuwa muiwai sana, mganga anakupangia dawa na unasema haiko vinyo wanaikunywaka, unajipangia na we utapona kweli? Bengi biko umwa bayaponaka juu mganga na wapangia dawa, nao wanafanya nini? Nao wanafanya nini? Wanajipangia. Mwambie jirani yako acha kuiwai. Ametuambia ukisikiliza vema na ukitii yale ambayo anayokuambia, ukitenda na kutega masikio kwa maagizo yake na kuzishika amri zake zote, kuzishika amri zake, amri zake zote, usiache hata moja. Amesema Sitakuletea yale magonjwa niliyopiga nayo huko Misri. Kumbe kuko magonjwa mengine ni pigo. Magonjwa mengine ni nini? Ni pigo. Pigo. Sasa ulikuwa na kimwili kia munene munene, unatembeana kasu vêtement munjia, wanasema ngoya utafikia kwenye utaifuchika na kuna mwenye alikuambia ngoya siku zitanipa weye. Unaanza ifuchika na alikwambia uko na uifuchike sasa. Wakati jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Katika somo hili, nukta yetu ya kwanza, mna mambo makubwa matatu. Yesu ni Mungu mwenye nguvu za uponyaji, ni jambo la kwanza. Yesu ni mwenye nguvu ya nini? Ya uponyaji. Tuko na watu hapa, japokuwa magonjwa yamerudi tena kwao, lakini walikuwa kawaisha wafukuza mu mahopito zote zenye alikuwa anapita ndani, bakakurudisha kunyumba. Lakini sababu Mungu ni mwenye nguvu, balikuachia kunyumba. Wanasema hatuwezi achia mtu kunyumba bila kuwa mganga mwenye atakuwa anapita amwangalie na amupatie ataka kalma. Na walikamata mganga anakuwa anapita 2 fois par semaine, 3 fois par semaine, mais ile kalma yenye alikuwa anakupatia njo ilituma unashimama mwa ile kitanda. Leo uko hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu ni Mungu mwenye nguvu za uponyaji. Na Zaburi ya 102, 103 mstari wake wa 3 inasema ya kwamba yeye anasema anasamehe dhambi zako zote, anaponya magonjwa yako yote. Anafanya nini? Anasamehe dhambi zako zote. Wanadamu tunapenda kupona sana, lakini hatupendake kusamehe na kusamehewa. Pale njo kuko magonjwa ya wengi katikati yetu, mkusamehe na kufanya nini? Na kufanya nini? Kusamehe na kusamehewa. Pale njo kuko sehemu kubwa ya wagonjwa ambao wako hapa, kusamehe. Utatambua ya kwamba magonjwa yako yaliweza kuonekana yenye kupanda kiwango kikubwa zaidi wakati ulikataliwa, wakati ulisemewa uongo wa mambo ambayo hakuifanya, wakati walikuita kama unakuwa mchawi, njo magonjwa yako ilipanda sana, na ule mwaliangusha ile neno, ukimuona unasikiaka koo yako liko namna gani? Kuko namna gani? Mwambie jirani yako samehe. Mwambie samehe utapona. Mwambie samehe utapona. Zaburi imetuambia ya kwamba yeye anasamehe dhambi zako zote, anaponya magonjwa yako yote. Anaposamehe na anafanya nini? Anaponya. Samehe baba yako mwenye alikatala mimba yako, utapona. Samehe huyu bwana mwenye baada ya kukuoa amekuonesha tamtema kuni, utapona. Samehe huyu bwana mwenye anakuyaka kila siku kesho, kila siku anakuyaka kesho. Maana yake leo atafika kesho senker, si kesho hii. Haleluya, haleluya. Anaenda tena sisa, anakuya kesho yake, anakuya kesho yake senke. Manake hayakuyaka leo, anakuyaka tu kesho. Na kila wakati wakipiga vuvuzela, roho inafanyaka nini? Inaluma, inasema Isikuwe ni yeye njo mwenyewe wanapigia ile vuvuzela. Ukisikia wanapiga masasi, roho nafanya nini? Na usingizi nafanya nini? Inaisha, inaisha. Hata kukula ukulake tena. Chakula unaanza iangalia tu hivi, usijipatie raha. Haleluya, haleluya. Jipatie raha. Mwenye uko naangaikia yeye hakuhangaikiake. Kula. Tangu leo utoke hapa uanze kula. Haleluya. Mwambie jirani yako uanze kula. Uanze kula. Kula umwachie. Akikuya aksanti na akifika senkere kama hakula, jipatie apeti, ponda tena. Kula. Amen. Amen. Nakutana mama umoya anapanga mabugali ya depuis sa lundi mpaka vendredi, nifika mwake vendredi. Namwambia mabugali yote ni ya nini? Asema mabugali ni ya huyu baba, ninamuwekeaka anakuya hata kula daere afunu lake hata kumeza kwenye minatia chakula, na mimi minaiachia tu pale mpaka siku mamake anakuya humu nimuoneshe kama mtoto wake hakulaki. Amen. Amen. Ambia jirani yako jipatie dawa leo. Jipatie dawa. Mafuta ikukamatake, hakuna nguo ngali na kuenea, unaanza punguzisha kila siku. Bwana Yesu anakuambia ya kwamba ukishipatia raha naye atakupatia nini? Na anakuponya magonjwa yako yote. Jambo la pili, hakuna ugonjwa unaomshinda Yesu. Mwambie jirani yako, hakuna ugonjwa unaomshinda Yesu. Si aionaka na haitakuwaka. Kopito zote kunakuwa ba specialiste. Kama unagonjwa lino unaenda kwa nani? Kwa dentiste. Kama unagonjwa mtumbu wa mama unaenda kwa nani? Kwa ginekologe. Ole wako nagonjwa lino ende kwa ginekologe, vitamtoka mo? Vitatoka amo? Hapana. Lakini huyu mweniko nakwambia, yeye anaweza, anaponya, anajua, ana nguvu juu ya. Mwambie basi jirani yako, na wewe na nguvu juu ya yako. Anaweza, ana nguvu, ana mamlaka. Ndiyo sababu katika Injili ya Luka sura yake ya 8 mstari wake wa 43 hadi 48, neno la Mungu linatuambia kwamba kulikuwa na mwanamke mmoja aliyekuwa akitokwa na damu muda wa miaka ngapi? 12. Ametumia mali yake yote kwa waganga, lakini hakufanya nini? Hakupona. Alitumia mali yake yote. Sababu sasa mtu angali na franga na iwaka kama anaweza pona tena. Amen. Amen. Sasa mtu angali na franga, unaweza enda Chine, unaweza enda Ende. Mwalimu jana alituambia watu walikuwa wanaenda hii siku wapi? Walikuwa wanaenda Turki kusudi wapokee tu uponyaji. Lakini unaweza enda hako na wanarudisha nini? Wanarudisha maiti. Lakini kwa kuko assurance ya guérison ni kwenye Yesu iko. Hakuna mwenye alishamuendea. Wewe ndio tu nendaka na unarudia. Juu hauyakutananaka naye. A vrai dire, hauyakutananaka naye.
Ndio maana ungali mgonjwa. Siku utakutanana naye hautaendaka na urudie huko mgonjwa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu mwanamke, maandiko natuambia watu walikuwa wengi, wako wanafanya nini? Wako wanamsonga Yesu. Twende tu ku Maison du Salut, twende tu ku Maison du Salut, na huyo vyenenda fanya hapo ni nini? Lakini mama katoka kwake anasema mie minaenda, lakini bipande bishuke bukuche buingie, mvula inyeshe, radi ipige, majiwe yaanguke, mie miguu yangu ni wapi? Ni ku Maison du Salut. Niulizie mko pembeni yako lendi kwaka. Amena. Amena. Huyu mama akasema mie nitaenda nipate kumgusa, japokuwa alikuwa hana nguvu. Mtu mwenyewe anapungukiwa na damu kila siku, yuko na nguvu, anaweza ngoya msongamano ya watu penye iko wanangoya president, anaweza ngoya, lakini juu iko na determination, iko determine, ile nia yenye alikuwa nayo njoo yenyewe ilimsukuma mpaka ikamfungulia nini? Ikamfungulia nini? Njia. Nataka leo nia unayo ya kukutanana na Yesu ikufungulie njia. Akafika kwenye Yesu Kristo alikuwa mpaka akafanya nini? Akamgusa. Alipomgusa damu yake ikafanya nini? Ikakauka pale pale. Yesu alikuwa ndio msafari ya kwenda kwa Yairo, lakini mwa ile safari ya kwenda kwa Yairo, kumbe kuko wengine benye boye habangoye bafike kwa Yairo, lakini biko na nia kote kwenye na mkutana na nifanye nini na ndapata nini? Ndapata uponyaji. Kote kwenye na mkuta mie ndapata uponyaji. Wakati Yesu alisema bananigusa na nguvu zinanitoka, wale ambao walikuwa wanamgusa bila nia na protokole yake wote wakaambiana, mbona tunakuwa na saa mzima hii tuko na kugusagusa shie wote, saa hii ndio unaremarke kama walikugusa. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, mie ndagusa Yesu leo. Mwambie mie ndamgusa leo. Aha, kumgusa yako Yesu leo ya kweli, unakomunika kila siku, lakini hauyakomunikaka. Mwambie Mungu nikomunike leo. Mwambie Mungu leo njoo ndakomunika. Unakomunika kila siku, lakini hauyafanya nini? Hauyakomunikaka. Wewe njoo ulikuwa songa songa Yesu, lakini umoja ndio alikuyang'ania kusema nini? Yesu ndakugusa. Na mimi najua nikikugusa ndapokea nini? Ndapokea nini? Uponyaji. Nukta yetu ya pili inasema hivi: Yesu Kristo anaponya wote wanaomwendea. Yesu Kristo anaponya wote wanaomwendea. Katika Injili ya Marko sura yake ya 14 tumeisoma jana katika ibada ya misa, mstari wake wa 46 hadi 52 tumepokea habari za Bartimayo ambaye alikuwa kipofu wala alikuwa haoni. Zaidi ya miaka alikuwa nayo, alikuwa kipofu. Padre ametuambia jana ya kwamba wamoja Kwa ile upofu wao ikawatajirisha, sababu ni wao walikuwa na sabia mali yote alikuwa akipewa na watu, sababu haoni. Haleluya. Na wale watu hawangelipenda hata siku moja Bartimayo afanye nini? Apone. Sababu kupona ya Bartimayo ni kazi kufanya nini? Kuisha. Kazi kwa wamoja kuisha. Kuna wengine ambao hawafurahi watakapokuona afya yako inakuwa nzuri, lakini Bwana akiona nia ulio nayo hajali na wote ambao wanaofurahi mateso yako. Jina la Bwana libarikiwe. Katika nukta ndogo, katika nukta yetu ya pili inasema Yesu anasikia kilio cha mwenye mateso. Yesu anasikia nini? Kilio cha mwenye mateso. Sababu Bartimayo alikuwa akilalamika, watu wote walisikia ndani ya sauti ya Bartimayo mauzi, lakini mmoja tu ndiye katika kelele hiyo alisikia huruma na akashimama, ni Yesu Kristo. Amen. Amen. Basi nukta ya pili katika hiyo inasema imani hufungua milango ya uponyaji. Imani hufungua milango ya nini? Imani inafungua milango ya uponyaji. Tangu tulianza mafundisho hii tunagusia juu ya imani, juu ya nini? Sababu ni kitu kikubwa katika uponyaji, ni kitu kikubwa katika maisha ya mwanadamu. Haleluya! Imani ndiyo ilimsukuma Bartimayo kupiga kelele na kusema, Yesu mwana wa Daudi unihurumie. Walimgombeza, lakini kadiri wanamgombeza, kadiri imani inafanya nini? Inakomaa. Acha nikwambie ya kwamba chakula cha kukomalisha imani ni kuigombeza. Haleluya, haleluya. Wakati imani inatakiwa kufifirishwa, ndipo yule ambaye anajua anachokitafuta, ndipo anapaliza zaidi, ndipo anashikaza zaidi, ndipo anaendelea zaidi. Na unapoendelea zaidi unakutanana na Yesu. Amina.